Mtazamaji, kinara wa upinzani Raila Odinga amejitokeza kuzungumzia ahadi yake kwamba atawapa Wakenya njia ya kusonga mbele Januari 2023. Akizungumza siku ya Jumapili, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja One Kenya aliwaacha Wakenya wakiwa wamechanganyikiwa na midomo wazi baada ya kuchagua kutumia kauli ya methali au mafumbo, huku akieleza ni kwa nini bado hajatoa mwelekeo wake wa kisiasa. Badala yake, Raila aliwataja mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, aliyekuwa naibu wake Juliana Cherera na Askofu Ole Sapit kuwa watakatifu ambao wametangaza injili yao mtawalia kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Aliendelea kudai kwamba bado kuna injili nyingine ambayo St John atawasiliana nayo kuhusiana na hilo, na kuongeza kwamba atafungua tu mdomo wake kutoa mwelekeo mara moja kwamba St John Yohana amesema. Nikinukuu maneno yake, injili kulingana na watakatifu Chebukati, Cherera na Sapit zimetoka, lakini bado kuna injili kulingana na St John, na ikishatoka itaonyesha jinsi kila kitu kilivyokuwa. Wakenya wanasema Raila haongei, nitazungumza wakati St John ataweza kuzungumza, Raila Odinga alisema siku ya Jumapili. Haya yanajiri wakati Raila alikuwa ameahidi Wakenya tangazo kuu la kisiasa mnamo Januari kuhusu uchaguzi wa Agosti 9 na njia ya kusonga mbele. Raila alikuwa amesisitiza kuwa hakushindwa na Ruto na kwamba mwenyekiti anayeondoka wa IEBC Wafula Chebukati alihujumu matokeo ya kura. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya waliochanganyikiwa walitafuta ufafanuzi zaidi kutoka kwa Raila, wakijiuliza ni nani Mtakatifu John katika muktadha wa matamshi yake.